Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema hayo wakati akihairisha mkutano wa tatu wa Baraza la 10 la Wawakilishi Chukwani. Amesema vyombo vya habari ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, hivyo amewaomba watendaji wa serikali kushirikiana na waandishi wa habari wanapotekeleza wajibu wao.
Lengo la serikali ni kuona vyombo vya habari nchini vinafanya kazi bila ya pingamizi yoyote. Lakini kama tunavyoelewa, uhuru huu wa kutoa habari ukitumiwa vibaya unaweza kuleta mifarakano katika jamii. Kwa hiyo, naviomba vyombo vya habari kuendelea kufuata sheria za nchi katika utoaji wa habari. Aidha, nawaomba watendaji wote wa serikalini kushirikiana kwa karibu na waandishi wa habari wanapotaka kutekeleza wajibu wao. Pia nitoe wito kwa vyombo vyetu vya ZBC TV, ZBC Radio na vinginevyo kufanya kazi kwa ushindani kulingana na hali ili kuendana na kasi ya vyombo vingine vya habari nchini na kuwavutia wananchi walio wengi.
Akigusia suala la sensa ya watu na makazi, Mheshimiwa Hemed ametoa wito kwa wananchi wote ikifika muda wa sensa kushiriki kikamilifu na kutoa ushirikiano wa kutosha katika kufanikisha jukumu hilo.
Natoa wito kwa wananchi wote ifikapo muda wa zoezi la sensa kushiriki kikamilifu na kutoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha Watanzania na Wazanzibari sote tunahesabiwa popote pale tulipo.
Aidha, katika kuimarisha huduma za afya, makamu wa pili amesema serikali itaendelea kuweka miundombinu bora ikiwemo kuanzisha bima ya afya, kuongeza vifaa tiba, dawa na kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi na maslahi ya wafanyakazi.
Katika kuimarisha huduma za afya nchini, serikali itaendelea kuweka miundombinu bora katika sekta ya afya ikiwemo kuanzisha bima ya afya, kuongeza vifaa tiba, madawa, kuboresha mazingira ya kufanyia kazi na kuimarisha maslahi ya wafanyakazi katika hospitali zetu.
Akigusia uchumi wa bluu, Mheshimiwa Hemed amesema unalenga kuongeza pato la taifa kwa kutumia rasilimali ya bahari kwa kuwasaidia wananchi kuinua hali zao za maisha na kuwapa uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa.
Serikali inayo dhamira ya kuijenga Zanzibar kupitia uchumi wa buluu ili kuwasaidia wananchi kuinua hali zao za maisha na kuwapa uwezo wa kujiajiri au kuajiriwa.
Baraza la Wawakilishi limeahirishwa hadi tarehe 8 Septemba mwaka huu. Nikiripoti kutoka Baraza la Wawakilishi ni Hamis Wali wa ZBC.